Simu yule mshikaji, bwana yule mume mwenzio kaja pale mtaani.
Eh. Kaja. Mm.
Yule jamaa akatoka huko, akatoka na washikaji zake wawili na
Mm.
akatoka na miguu kwa sababu kule si maeneo yao.
Mm.
Tata wametoka vichochoroni, mara nawaona watu wawili wako nje hapa.
Mm.
Mmoja akanisalimia mimi, awe mola molo molo man kunjani asikona mta kwetu.
Ush. Kunjani.
Basi aliposikia mimi naongea kile Kizulu tu kikosa, akajua mimi sio original, kwa sababu sijua mtu mwenye lafizi ya lugha yake.
Lafizi yake.
Akajua huyu sio huyu mbongo huyu. Miafuna ndoni ngapa man, nikamwambia ndiazi man, lo yuko na uchomi yangu angena pakati man. Uchomi yako angena pakati. Bunju kakaa kama hivyo alivyokaa huyo mbele hapa. Mimi ananiuliza nyuma ya bodi.
Eh. Eh.
Kumbe Bunju anasikia ile speak up.
Eh.
Anasikia yule. Maanake Bunju kakaa hapa, mimi niko nyuma ya kibini hapa nimekalia juu ya bodi.
Mm. Mm.
Namjibu yule jamaa, yule jamaa huyo akatupita tata akaenda akaingia ndani.
Mm.
Kuingia ndani, anamsikia yule demu apiga kelele. Wewe na puma ngapa man, toka toka. Anamfukuza yule boyfriend wake sasa.
Mm.
Uyangena hapa iseka puma man, puma panze man, puma man. Bunju ananiambia wewe wasikia huko. Yule demu anamfukuza huyu jamaa alopita hapa.
Mm.
Nikamwambiaje Bunju, wajua nini hapa kinachotokea? Hapa patatokea matatizo.
Mm. Mm.
Yule dereva yuko pale yuko mbele pale kakaa kwenye gari ambaye rafiki yake yule Ngulego.
Mm. Mm.
Kumbe yule Ngulego kishamwambia yule dereva kwamba mimi kule naenda kukiwasha itakavyokuwa, wacha hii.
Mm. Mm. Iwe.
Yule jamaa sasa kuleta kelele mle ndani.
Mm.
Basi yule Ngulego alimwambia neno moja tu, mimi ngoko ni ya kutubula man, nasikia mpaka nje.
Mm. Mm.
Unajua vinyumba vyao viko kama vikota hivi, au sio bwana?
Mm. Mm.
Sitting room ukitoboa pata jiko ndo enda uani.
Mm.
Ambia mimi ya kutubula man, manake mlango wa mbele inaanza sitting room.
Yaani nitakuua, nitakupiga.
Yani nakutubula na kutoboa na risasi.
Mm.
Ndia kutubula we na man.
Mm.
Wewe puma nini? Sasa vile anavyosema vile, kumbe yule jamaa naye kaja pale naye ana bunduki.
Mm. Ya bunduki.
Sasa mwanamke yuko katikati, kumbe pale sitting room, sisi hatujui huku. Umeona Babu Sefu bwana?
Mm. Mm.
Sasa yule mwanamke yuko katikati anamzuia huyu na huyu.
Mm.
Umekaa pale kwenye gari, mara unasikia pe pe pe.
Risasi zalia.
Naambia Bunju asikia ndani. Bunju anaambia mani Kadioli hapo ndo zishaanza. Sasa huyu mshikaji alokuja naye nje huyu naye.
Mm.
Umeona Babu Sefu yeye naye kishatujua kwamba si wageni.
Mm.
Sasa fikra zake anajua hawa wageni hao hawana bunduki hawa.
Mm. Hana bunduki. Eh.
Sasa yule mshikaji anatoka nje huku, manake alikuwa kakaa ng'ambo ya barabara.
Eh. Eh.
Sasa anatoka kule anapita anaenda ndani.
Ndani naye. Eh.
Bunju akaniambia mani Kadioli, hao watakwenda kumzidi huyo. Wanaenda kumzidi nani?
Umzidi.
Ngulego. Namuuliza nini? Ananiambia usichelewe. Basi hapo hapo kwenye bodi Babu Sefu.
Mm.
Namuomba Mungu na Ramadhani hizi anisamehe Babu Sefu, anisamehe sana.
Mm. Mungu atakusamehe.
Sijui unaambiwa nilisimama pale pale nyuma ya kwenye bodi ile ya gari. Yeye ndo anakwenda anaingia Babu Sefu nilimpa tatu za mgongo Be, be, be.
Mm. Ndani. Ulimpa shingo za mgongo. Ba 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 ba.
Nikatoka pale nikaruka ujamaa alokaa mbele naye akatoka, tukaingia ndani, twaingia ndani. Twamkuta yule jamaa kakaa kwenye kiti, damu zinamwagi. Yule mwanamke naye na yule mwanamke naye kapewa hii na Ngulego.
Zamwagika. Ngulego ashamaliza. Na Ngulego eh.
Jamaa yule katulia naema. Naye yani jamaa alikuwa akishafanya tukio, hata ukija hapa yani ukimwangalia kwenye sura, yani kama kapandwa na mzuka fulani yani, kabadilika.
Eh. Kabashabadilika.
Yani vile alivyoona tu tumeingia pale ndani, yeye hapo hapo kamfuata yule jamaa, kamsachi, katoa bunduki, katoa hela.
Ngulego.
Yule mwanamke pale analalamika, mzafa mimi, mzafa mimi. Anamtaja jina sasa la yule mwanaume, umaiko uzafa na mimi mzafa man.
Mama alikufa.
Basi Ngulego kuchukua ile bunduki kajilodi kutoka pale, wamwangalia yule mwanamke. Ngulego anambia Ras Kadioli masambe man, yo beach man. Anaambia huyu mwanamke malaya, twende zetu. Mbona tunatoka nje tunamvuka yule alikuwa mlangoni pale Babu Sefu.
Ngulego anashangaa kumbe na mshamaliza.
Huyu alikuwa anakuja ndani. Ngulego ananiangalia, anaangalia mjomba, unaambiwa tuingia ndani ya Chevrolet.
Mm.
Mjomba Wo tunaondoka. Moto mdundo huo, kunja tafuta highway, tunarudi zetu Guguletu sasa. Naambia Ngulego, we na uyantata igugu letu man, uyanleta umakaza man, indoni lo man, igazi za babandu man, tuyatubula bandu. Anaambia ukadiole mbonile lo ngwengwe nimwachila za ntubula mna. Anaambia mimi ningemwache yule yule angekuja kuniua mimi, kwa sababu angetaka huyu mwanamke awe na, alafu kishajua kwamba huyu mwanamke ana basha wake.
Angeniua mimi. Mwenyewe.
Sasa kwa tabia zetu sisi lazima akuue ili akae na yule mwanamke awe salama. Sasa mbeke lo mfazi man, unaambua sisi paka Guguletu anatuacha. Kumbe yule jamaa yule lilokuja naye ndani ya ile gari, au sio bwana, kwao kule kule Kailichas, shanielewa. Lakini ile gari imechukuliwa wapi? Guguletu. Basi kuja kule ile gari ikachukuliwa ikapelekwa kwa washikaji zake ule Ngulego, ndo kwao, ikaenda ikaachwa ule jamaa, ile ile hela ya marehemu akakatiwa na yule Ngulego shilingi 5,000.
Randi.
Yule jamaa huyo akarudi zake kwao. Kumbe yule ndo alokuwa anamletea mchakato mzima Ngulego kuhusiana na yule mwanamke, yote anamletea Ngulego.
Ngulego. Information yote.
Tukarudi tukatulia ndani. Sasa Ngulego anaambia ukadiole, hey, umamela man lo chomi yangu azani fonila lo ntombazani afile oyu hospital man. Anaambia yule jamaa ndo atanipigia simu kunaambia kama na yule mwanamke amekufa au yuko hospitali eh.
Au hajafa hospitali.
Lakini wale wawili wote Babsefu wamedondoka eh.
Mmemaliza. Mmoja alimuoa yeye, mmoja akamuoa yeye.
Ngulego ndani eh.
Ngulego.
Basi tunarudi pale home, naambia bwana Ngulego, oya Bunjwe, mi hapa Sky, mi naenda zangu Rylands. Ya ukadiole uambile we, anaambia niambile Rylands man, utini we na Ngulego. Ah, tata musharafu man, uambile nabo man. Anaambia mi nichukue unga niondoke na wa kwangu mimi eh.
Ondoke nao.
Kweli nikachukua gramu 5 nikachukua, naye akanegea shilingi elfu hizi 2,000 eh.
Mbili randi.
Yule jamaa kumbe alikuwa na hela zaidi ya 15,000 mfukoni. Si huyo Rylands. Mama, nikasema yani hizi siku zote hapa mi nitapoteza mwezi huku siji, nitapoteza mwezi huku sirudi Guguletu.
Mwezi sije.
Sasa kumbe yule alodondoka kule naye kule kwao Kailicha Makaza ana washikaji zake hivi
Ana group yani.
na ndivyo wanavyoishi. Basi unaambua ikawa sasa kuna group inatoka kule Makaza inakuja huku Guguletu, yani Y11 kutafuta.
Kuwatafuta kina Bunju.
Lakini sasa anayejulikana sana ni yule Ngulego
Ngulego.
kwa sababu yesi ndo kenda pale, kenda kwa yule mwanamke na anajulikana kwamba huyu mpenzi wake ni mtu anatoka Guguletu. Sasa Ngulego anatafutwa kinoma noma, yani masela anakuja na ndinga kule Guguletu, winja winja, yani, wanatembea. Sasa yule mshikaji wa kule ndo anampa information Ngulego, eh bwana, uibuni ile loi moto ya green man Volkswagen.
Wanakuja leo.
Anaambia mnaiona hiyo gari hiyo Volkswagen ya kijani hao ndo washikaji zake. Sasa Ngulego anapata ile information na location zilivyojengwa na wenzetu, yani lazima kuna njia moja kubwa ya kuingia katika yale maeneo. Basi yule Ngulego anatulia, mara ile gari hiyo inaingia, na waona wao wanamtafuta mtu ambaye yeye anawajua, wao hawamjui, lakini washaambiwa bwana, huyu jamaa ana mkono mmoja.
Kashawaona. Hawamjui.
Yani mkimwona mtu ana mkono mmoja ndo ye, na huku shati lake si ana mkono mmoja, na maana shati hili la pepea tu, mkono wake uko ndani ulo paralyze.
Ndio yeye.
Sasa Ngulego kumbe anawaona, anawajua wale. Ana rafiki yake anaitwa Boy. Huyo Ngulego ana rafiki yake anaitwa Boy.
Boy.
Sasa sikuja siku za kwanza ukaondoka, mimi alikuwa ananihadisia Bunju sasa. Wakaja siku ya pili kaondoka, naongea naye kwa simu tu.
Na Bunju.
Siku ya tatu kuja tena, kumbe ule Ngulego ukishajipa.
Shajipanga.
Wale kuingia, kuna sehemu kuna maduka, yani ile Guguletu nzima Maduka yalokuwepo ni ndani ya nyumba za watu nini, au sio? Lakini hiyo sehemu imetengenezwa special kigarden cha majani majani, alafu zimejengwa maduka kama mawili yamekaa vi huku na huku. Sasa pale nje ndo maskani ya machizi
Kibao.
East Coast yao, au sio bwana? Basi Ngulego akawa kishaambiwa. Basi siku ya nne wale wajomba wakatoka huko wakaja kama saa moja moja hivi kasoro, yani saa 12 jioni. Wakaja kuja katika kutembea tembea, wakaja wakasimama pale pale kwenye maduka, wakanunua bia sijui nini, wakawa wako ndani ya gari kama hivi tulivyo mimi na wewe, wamekaa na kunywa Mbe Ngulego kisha wasoma na maeneo yale pale Ngulego hakuna mtu wa kumwambia
bia. lolote.
Akaenda akamshtua Bunju. Bunju na wewe mshikaji wake anaitwa Boy. Kwenda pale pale wakaweka chini ya ulinzi wale. Sachi sachi, toa hela kila kitu. Alafu bwana, nyinyi mkija mara ya pili huku kwetu tutakuja kuwaua. You understand mina? Mina Ngulego ni awakelela man. Hatufuni kubabona nina hapa igugu letu. Yaani mimi naitwa Ngulego lakini hatutaki kuwaona nyinyi hapa gugu letu. Nyinyi hamna pimshalapo man. Au tina tushala kailiza ma kailicha makaza. Akaambia ngoko myapuma na hapa mwambile. Sachi sachi kuja kufunua mkebe kama ule pale. Wana bastola tatu ndani ya gari. Yaani kumbe walikuwa wamekuja kwa action.
Action yoyote.
Wakasachi wakatoa hizo bastola Ngulego. Anapenda hiyo. Yaani anaposachi anataka bunduki tu.
Bunduki tu basi.
Akabeba bunduki zile. Haya, ambeni hapa man. Kungutisha mpaka viatu. Ambia baeke mani beanze baambe pa kwabo man. Even shoes zitate man, tata zo shoes man. Akasachi chukua viatu. Andiwafuni kubona na hapa man. Nza watubula nonge hapa man. Ambia siku nyingine nikiwaona hapa mimi nakuja kuwapiga risasi nyote. Wajomba kweli kwenye gari kwao Kailicha. Kumbe ile sasa imezidi kutengeneza bifu. Sasa wakawa sasa ndo wameshamuona kwa sura.
Washamjua.
Mwanzo walikuwa hawamjui kwa sura. Sasa wakawa wameshamuona kwa sura kwamba kumbe ndio huyu jamaa mwenyewe.
Kwa sura.
Unaona Babu Sefu, mimi niko zangu kule kule, yani Bunju ndo anaambia bwana, mjomba kaja kwa kumutisha tena. Alafu ndo wamemuona sasa, afadhali nyuma walikuwa hawamjui, lakini sasa hivi ndo wamemjua huyu jamaa. Ngulego wewe kwani anajali? Ajali. Anakuambia mimi siku yote nakufa lakini sijui lini.
Na si kama yuko hai mpaka leo.
Sijui Babu Sefu, ya naomba Mungu. Tena siku nitataka kuongea na yule Siga yule. Umeona bwana Babu Sefu, da mimi nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, baada ya hilo tukio ikawa kimya. Naongea na wale sasa, naambia poa bwana, haina noma sio hivi na hivi, poa. Basi siku hiyo nikaona hebu ngoja hii weekend hii Ijumaa nimechukua hela yangu, Jumamosi, Jumapili. Ngoja hizi siku tatu nikakae zangu gugu letu huku navuta vuta unga wangu siku tatu zote ni enjoy kule kwa bi mkubwa wangu. Kwa sababu ilikuwa Babu Sefu, ndo maana nakwambia yule ni bi mkubwa wangu. Ilikuwa Jumapili. Yaani zile siku nakaa pale inabidi lazima nende, alafu nimchukue nimpeleke Pick n Pay.
Lazima uende.
Nunua masagasaga nini, anakuja anaweka ndani.
Ndani.
Basi mimi nilivyokwenda ile Ijumaa nikaongea na bi mkubwa, nikamchukua ile ile Ijumaa tukaenda akachukua masagasaga tukaweka ndani. Ngulego kusikia mimi nimekuja tu, maana kaambiwa na yule yule Bunju. Mara huyu namsikia kaja. Hey, yuko na mani ubraza wangu man. Uraskadiole yuko na akabule ngapa man. Bunju jina lake original anaitwa Muhammad.
Muhammad.
Muhammad unkelela mimi na ukadiole yuko na ngapa. Namsikia yuko ndani kwa sitting room, sisi tumekaa nje. Mara huyo kaingia na mlango wa uani. Hey, uchomi wangu akanikumbatia tukaongea nini. Yule ananikumbatia Babu Sefu. Ile kumbatiana hivi namsikia ile bunduki anayo hapa, nyingine iko kwenye kikono hapa. Naambia Ngulego indoni mani wewe. Bonke mani uyambile ispamu uko kubona. Anambia ya ispamu ichomyama. Uspamu girlfriend yam. Anambia bwana bunduki mimi ndo rafiki yangu. Bunduki ndo rafiki yangu wa kike. Mimi siachi bunduki. Ras Kadjole. Ibeke igani niweke panze mani wantubule hao.
Anaambia mi bunduki niweke kule wajua nipige risasi.
Haiwezekani.
Nikamwambia moja bafu wetu mani moja. Tumekaa uwani tunakunywa. Uwani tunakunywa, tunakunywa. Mara namsikia yule mtu anagonga huko. Kekekeke. Ubani wena. Mina man. Ataja jina lake la kikosa. Yule Ngulego anambia lo uchomi man tuambile naye Makaza. Anaambia huyu ni rafiki yangu yule tuloenda naye Makaza kule. Mara huyo aingia ndani. Kuingia pale sitting room anakutana na yule bi mkubwa. Anamuuliza yule bi mkubwa yuko na Ngulego? Yule bi mkubwa pale pale anambia hayupo Ngulego na hapa man. Ngulego tukona man.
Niko
Nipo. Yule bi mkubwa akaja yule, wacha anze kututukana kikosi. Mimi naniamkelela lo mtu ageko mtu ngapa wena uyateta ukona ngapa ma. Indoni wena Ngulego? Kanyamaza kimya. Basi yule mshikaji akaja akaikiwa kiti akakaa hapa. Mimi natengeneza unga tu. Sina, mimi najiondoa kabisa katika ile kukaa pamo. Niko zangu kwa kando kule natengeneza unga, kuna kichochoro cha nyuma ya choo.
pamoja.
Nimekaa natengeneza unga, lakini wananiona na mimi nawaona. Yule mshikaji anamwambia Ngulego, Ngulego, bonile ma bamajita bakona ngapa igugu letu. Yaani anaambia hawa machizi wapo hapa wamekuja. Ngulego ndo anashtuka, eh? Utini wana? Anaambia bakona ngapa man. Baya puma imakaza wakona ngapa man. Bakona 10 people bakona ngapa. Anaambia wako 10 wako hapa.
10.
Zitui moto man. Yaani wamekuja na gari mbili.
2.
Ngulego ananiita mimi. Hey, Kadjole, iza ngapa man. We na umabraza man. Ubunju mabraza man. Lo uchomiama. Anaambia wewe Bunju ni ndugu zangu mimi, huyu ni rafiki yangu yani.
Rafiki yangu.
Da. Anambia, namwambia Ubunju Ungulego, utini Ungulego. Anaambia bamajita man, tuarobu pai shop man. Bayabuya na bakona ngapa man. But andiazi bakona bapi man. Hii gugu letu. Anaambia wako hapa tumeambiwa, lakini hatujui wako wapi.
Wako wapi?
Ngulego kichwa kinamu.
Kinamuuma.
Anaambia wako hapa lakini hatujui wako wapi. Sasa itakuwaje? Nikamwambia Ngulego, tuambile panze man, tuwachonge wa majita. Naambia twendeni nje tuangalie wako wapi.
Tuangalie.
Basi jirani yetu kuna mshikaji anaitwa Msutu. Huyu anapenda sana kuwepo na anawapenda wabongo sana huyo Msutu huyo, naye anauza madawa, anauza ya ma tablets, matembe tembe ya mandrags ya. Basi yule Ngulego akatoka akaenda kwa yule Msutu. Msutu, naifuna imoto man. Nza kunyika imali uifunayo, naifuna imoto. Anaambia mimi nataka gari, nitakupa hela unayoita, mimi nataka unikodishe gari.
Unaitaka
Niambile wapi? Ambia tuko na Google letu man, hatuyambi outside Google letu. Anaambia tuko hapa hapa Google letu yani.
hapa hapa tu
Mko na hapa, tuko hapa hapa. Basi akapewa gari Ford family. Basi masambeni majita, tukatoka mtu nne. Ye Ngulego hawezi kuendesha, lakini yule mshikaji ndo anaweza kuendesha. Yule mshikaji akakaa dereva hapa mbele, akakaa Bunju, mimi na Ngulego tumekaa nyuma huko.
kuendesha.
Hatuambile wapi? Anamwambia yule sasa, yule mjomba, twenzetu NY 19. Hiyo inaitwa NY 99 hiyo. Basi tukaingia ndani ya gari taratibu, tukapita kituo cha basi saa mbili mbili hiyo inakwenda yani, pita kituo cha basi tukazunguka maeneo yote yale yanauzwa madawa.
Madawa.
Kumbe wale wajomba nao watu wa kutumia madawa.
Madawa.
Basi katika kuzunguka anatoka yule mshikaji dereva anaingia katika yale machimbo ya madawa, abako hapa man. Tukazunguka NY8, tukazunguka 120, tukazunguka mpaka bwana, eneo kubwa Babsefu. Mimi mitaa mengine pia sijui, lakini yeye si mzaliwa yule. Unaambiwa zote anazijua.
Chocho zote azijua.
Basi zunguka kote, tukasema bwana, hebu turudini NY1. Yaani hiyo ndo barabara kubwa inatoka kituo cha polisi kuingia ile gugu letu ndani ile.
Sasa ile NY1 kuna taxi rank, yani kituo cha madalada kama hizi ndogo ndogo hizi taxi rank pale zimejipanga, tukaizunguka ile taxi rank, tukarudi tukaizunguka, mara tunakuta gari mbili zimekaa sehemu pamoja.
Mm. Daladala. Mm. Mm. Najipanga. Mm. Mm.
Yule jamaa dereva akamwambia Ngugule, wewe Ngule uzibona lois moto ma
Mm. Mm.
majita ilo imoto tu uziboni ile ambia nimeziona vyo tumepandisha kama hivi tented uziboni ile za imoto oh majita man. Basi tukazunguka tena tukaja ikaletwa ile gari karibu pale, tukawaangalia kweli wako mtu 10 gari mbili.
Mm.
Da, tukaondoka tena. Kaambia Ngulego wabonile majita ya man baya kufuna bena man wakubonile wakutubule ngoko ngoko kusasa wakutubule. Anaambia hawa yani wakikuona tu sasa hivi yani dakika yote hao nakupiga risasi.
Mm.
Ngulego ambia mina ndia watubula, mina ndia watubula ngoko ngoko masambe mambo hao.
Mm.
Tukarudi mpaka NY 70.
Mm.
Pa. Sasa hiyo NY 70 ndo nyumbani kwa kina Ngulego kwa mama yake kule, anakuja kwa mama wa kambo ambaye aliolewa na baba lakini huku NY 7 na NY namba 7 ndo kwao asilia kwa mama yake.
Mm. Na babake. Mm.
Basi mchizi yule akaingia ndani Ngulego. Kuingia ndani mara namuona anatoka na rasketi.
Mm.
Rasketi kubwa ile. Tukatoka pale tukarudi NY 70 kwetu.
Mm.
NY ngapi vi mpaka oya Ras Kadjole wewe Bunju izani hapa man, tukaingia ndani. Nina man, your brother wa blood kuman. Anaambia nyinyi yani ndio ndugu zangu wa damu.
Kaka zangu. Mm. Blood.
Yani nyinyi ndugu zangu wa damu. Mimi ndo nawaambia na igugu letu mtakaa mpaka mchoke, hamna chochote kitakachotokea.
Mm.
Mimi ndo ndugu zangu wa damu, inakuwaje? Nikamwambia niakumamela wena, yani nakusikiliza we
Wewe
Mimi nani tuambile man, tuatubule bonge man.
waue yani.
Babsefu nikicheki kweli kuna mtu 10,
Nyinyi mko mtu nne.
sisi tuko mtu 4, inakuwaje?
Mm. Mtu tatu, dereva mmoja mnamtoa, eh?
Ona Babsefu. Babsefu hiyo sikufichi, mimi mwenyewe nawaza niwakimbie, niwaache niwakimbie yani.
Mm. Wakimbie watu 10 kwa watu watatu,
Kwa watu 4 yani nawaza sasa niwakimbie, niwaache wale Bunju na yule Ngulego.
wanne si dereva, wakimbie
Bwana, hii Jumapili ndo amua kuja weekend hii, yani ndo nakuja kukutana na mazaga haya.
vyama hivyo, eh?
Ijumaa hiyo, Jumamosi hiyo sasa. Da.
Eh?
Bwana, inakuwaje? Masambeni majita man, Masambe. Yani anaambia twendeni huku kama anataka kulia yani.
Mm. Mm.
Yani kwamba yani inamaanisha vile yani anataka afanye kabla wale hawajamfanyia yeye.
Chochote yani hawawahi eh.
Hawawahi yeye yani.
Kwa hiyo mkaondoka sasa.
Pale nimetulia mimi kwanza, niambia ndoni wewe na Ras Kadjole. Mbona nikuyazi mna man? Au aufuni man? Anaambia yani mimi sikuelewi au hutaki nini? Aufuni kwamba nami mimi ubraza wako man. Nikamwambia Masambe, Ngulego Masambe. Bunju aongei kitu chochote na yule jamaa aongei kwa sababu si anakaa naye gugu letu kule, yani ni rafiki yake typical, anashindwa kuongea lolote ile kwamba bwana hii hatarishi au hii hivi.
Mm. Yeah, peleka peleka. Mm. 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 Aha.
Anaambia mimi na man anti azi police man and thinking about police. Anaambia mimi hata sifikirii kuhusu polisi, sifikirii kabisa yani.
Mm. Mm.
Kweli unaambiwa kuingia ndani ya gari ile ile gari tutoka nayo kule Ford, ya tukazunguka tena, tukatoka kule tukenda mpaka barabara kubwa sasa inaotenganisha location, ambayo ile barabara kubwa upande wake wa kushoto ndo bonge la kituo cha polisi kikubwa Babu Sefu.
Mm. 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 Mm.
Kenda pale taabu, kaingiza gari, naambia Ngulego ndoni umefuna ndoni hapa police station.
Mm.
Anaambia ni afuna kuwabona man washala kanjani babandu. Anasema mimi nataka niwaone wamekaa hawa polisi bako na attention au ba relax.
Vipi?
Anaambia wako stand by au wame relax.
Relax.
Naambia na wabonilo wamerelax hawa. Ubonile lo imoto. Ah, uko polisi. Kwa hiyo bona imoto hii, hauko polisi. Bonge bako betakan man. Anaambia wote wako ndani ya kituo cha polisi.
Mm. Twende tu stand by eh.
Yani hawako stand by. Gari ziko kama nne lakini zote pale hazina polisi, wote wako ndani. Anaambia yule chomi yake, "Oya chomi, masambe."
Tuondoke.
Basi sasa tukazunguka tena, tunafika pale taxi rank, wale jamaa hawapo pale. Zile gari zimeondoka.
Mm.
Ah, baambile kupi man, waambile kupi man. Pale basi mchizi yule tukaondoa gari ile tukakaa tena sehemu nyingine. Shap, tulipokaa sehemu nyingine ndani Ngulego sasa anafungua ile rasketi.
Nyingine. Mm.
Fungua ile rasketi Babu Seif ndani ina bunduki 9.
Mm.
Kuma mamake kile kirasketi kidogo kina bastola 9 zote kazijaza risasi.
Mm.
Anaambia man Ras Kadjole man loiwa man. Yani hivi vita bako na 10 tina 24 out 3 neiweza kanjani.
Vitu ya.
Wena ukadiole utubule 3 lo bunju atubule 3 mina mi nitawatubula 4 same time.
Kila mtu anapewa watu wake.
Basi unaambiwa kuzunguka ta, yani zile gari sasa hazipo pale. Sasa tunajiuliza ziko wapi? Basi pale taxi rank sisi tulivyokaa kuondoka, tuwaona wale wajomba pale kwenye taxi rank wote wanatuangalia si mbona hii gari inazunguka sana maeneo haya, wana nini hawa?
Nyie.
Basi ikazungushwa tena tukaenda zetu NY 120 huko kwa wauza manyunga tena pia kwenda kuraundi kule tunakuta sehemu ya watoto, yani ya kucheza watoto kama open space imezungushiwa machuma, alafu kuna mabembea ya watoto.
Mm. Watoto.
Zile gari zimezunguka zimekaa kwa ndani kama huku tulivyokaa sisi.
Mm.
Hii yote iwe open space ya watoto.
Watoto.
Sasa umezungusha gari kule, umekuja kukaa kwa huku. Yule mshikaji sijua, unajua ukiwa dereva unakuwa mtu wa kuangalia sana yule mshikaji anatuonyesha lo moto zo zishalenga panze man.
Mbali ya.
Ngulego kuangalia mbele ai moto lo man. Nda kwetu zo moto. Wewe na utini ambia masambe man.
Mm.
Unaambia basi kaingizwa kule kule ile gari pa ikaja zile gari ziko mbele, si tuko nyuma na sisi tukawa tumetulia sasa pale kimya, tunawaangalia hivi kwa mbele.
Nyuma.
Wajomba kumbe pale kuna kitekea wei kijibaa.
Mm.
Wameshuka wote mtu 10 wameingia pale kwenye kibaa, wamekaa pale na meza zao nini, wametulia pale ndani wanakunywa.
Teka
Tena kaona yule yule dereva si anajua watu wa kwao kule, anaambia washale pa intervene man, wabonile wale. Basi hai tukaitoa tena gari tukazunguka, tukaenda tukazunguka huko, tukaja tena mbele sasa na ile gari tunaiangalia mbele kwa mbele.
mbele kwa mbele.
Ili tujue ndani ya hizi gari kuna watu au hakuna watu. Basi ile kuziangalia mbele kwa mbele hivi tunaona ile gari ya kwanza mbele haina watu, mpaka nyuma haina watu, ya pili nayo haina watu. Lakini ile gari ya pili kuna mtu kakaa nyuma buti kama hivi, anavuta sigara, kaiegemea gari.
Mm. Sigara.
Basi mbole mjomba kuizungusha ile gari tena. Babu Sefu, unakaa na mtu wewe hutaki kukianzisha kitu, wewe mvi au unaona da au kama unianzishe hivi.
Mm. Mvivu.
Sasa anayekulazimisha wewe ni yule anayeanzisha, kwa sababu akishaianzisha wewe utafanya nini?
Mm. Lazima nawe uendelee yani.
Unaona Babu Sefu huyo.
Mm. Mm.
Basi taa ile gari tushawajua wale pale katika ile pabu, na ile gari kuja pa kama hivi tu byam, imesimama nje ya pabu. Ule mshikaji alokuwa dereva akashusha kioo, pyu, kushusha kioo, anamwagizia waita, lo waita ma nyike iko Coca-Cola man. Yule mwanamke anachukua ile Coca-Cola dukani kule, anakuja huku. Kumbe ile kumtuma yule mwanamke alete Coca-Cola huku aondoke pale.
Kumtoa. Mm.
Basi yule mwanamke alipofika tu karibu na ujamaa anampa Coca-Cola tu, na Ngulego kishafungua mlango. Kufungua tu ule mlango, Babu Sefu zimeanza kulia. Kuna mamake, mimi nimefungua na mimi nimetoka kwa juu ya buti hapa napeleka kule kule.
Mm.
Bunju naye peleka katoka kwenye boneti la mbele. Bwana Babu Sefu kama sinema.
Mm.
Mimi nimepiga mpaka 16 zile zote nimemaliza, unaambiwa.
Nikazama tena nikatoa nyingine. Peleka huyu Ngulego kenda mpaka kule Babu Seif.
Kwa jamaa kule mmoja mmoja ingia in deep yani.
Nikaingia kule kule. Yaani wajomba, ndio maana Babu Seif mtu akija na bunduki hapa akikuelekeza wewe hata uwe na bomu huwezi kulikaribia tena. Unaambia jamaa pale Babu Seif viti viti vile piga mpaka juu ya Waita kule. Kulikuwa na dada mwingine kumbe yuko kule Waita kajipigilia chini.
Naye twende. Kumka wote wale.
Yani piga risasi. Piga risasi, mimi kwa ndo angalia mwenyewe kama mtu 4 5. Yani wako chini nguo zimeroa da.
Damu.
Mwingine kwenye kongomero, maana yake ilikuwa hamna kuangalia. We unarusha tu hapo hapo alipo kaa, zinaruka tu zinalia tu Babu Seif. Yani hii Oktoba hii imenifundisha, imenikumbusha wewe Babu Seif.
Hii Oktoba.
Hii ilipotokea matukio haya. Da! Mambo ya kutoka pale Babu Seif, sikuna baridi, lakini mimi Babu Seif ulikuwa natoka jasho. Mambo kwenda paka pale kuangalia hivi meza za plastiki zile toboka toboka, kuangalia wajomba wanahema mwisho
Mwisho. Mnamaliza na kwa kichwa.
Yani yeye sasa Si wengine tushashikwa na ganzi, wewe na ufuna kuntubula mina.
Ngulego.
Be! Wewe na ubani be!
Kwenye kichwa.
Be! Anawapeleka mpaka umshikaji alokuwa dereva akaenda kumshika Ngulego. Masambe tubaleke ngapa maana ambia twende zetu tukimbie. Mjomba yeye anamalizia tu be be. Naingia ndani ya gari tuondoka, tuapishana na polisi kama movu Babu Seif. Yaani kuna watu walikuwa majirani huko wanapigia simu polisi.
Polisi. Mnapishana nao hivi.
Tuapitishana nao hivi, alafu tuapishana na aisi za wale waliotoka taxi renki. Aisi kama 4 zinakuja huku sehemu ya tukio. Sisi hao natoka, yani wao sasa walichokosea wametufuata sisi mtaani kwetu gugu letu. Unaambua sisi mpaka kitaani. Ngulego likakusanya zile bunduki zote katia kwenye kibegi kwao. Sisi tumebaki home. Ule mjomba gari ile kapelekewa mwenyewe, kaingiza ndani ule mjomba, tukaa tumekaa naye ndani. Babu Seif hamna aloongea hapo.
Haya, kwa leo tuishie hapa, hamna aliongea. Tuko na Ras Kadjole, lakini next time tutakuja tena, tutazidi tukumbushe matukio ambayo aliweza kuyakumbuka ambayo hakuweza kutoa kwenye story ya maisha ya ughaibuni, kwa sababu kuna vitu bado vingine vinakuwa vinakuja hajavitoa lakini anavikumbuka kidogo kidogo. Kwa hiyo tutapata mawili matatu kutoka kwa Ras Kadjole. Kia tukija tutapiga na story mbili tatu, mradi tupate vitu ambavyo anaweza kuvikumbuka pia. Lakini msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment. Kuna chochote kitu cha kuongea Ras Kadjole?
Mimi cha kuongea sana bwana, naomba ndugu zetu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wawe wenye kutubia kama mimi mwenyewe sio. Namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe kwa mengi tu yaliyotokea Babu Seif. Namuomba Mwenyezi Mungu na ndugu zetu waendelee kucomment na kusubscribe katika channel yetu hii. Kama ninavyokuambia Babu Seif, miaka 20 na kitu huwezi ukahadisia vitu vyote ukamaliza. Kuna vingine pia unaogopa kuvihadisi.
Ukamaliza kwa wakati mmoja. Kudadisia.
Yani inakusisimua kama nilivyokuambia mimi, yani matukio yaliyotokea kama Oktoba 29, yani da ilivyotokea vile Babu Seif inanikumbusha nyuma.
Saudi.
Matukio kama haya. Mbona tunaishi Tanzania ambayo mimi naiogopa tena sasa hivi kama ilivyokuwa maisha yale kule. Manake ujue siku ile mimi nilikuwa nilichaguliwa kuwa msimamizi wa kura katika chama cha Chauma.
Eh bwana.
Nikawa niko pale chuo kikuu pale Huria.
Okay.
Mezangu ilikuwa namba 17.
Okay.
Manake ile saa 7 mchana mara nasikia fujo zimeanza.
Basi hiyo tuiache hiyo. Hiyo tuiache. Kwa hiyo jamani, msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia kwenye YouTube yetu channel BAB SEIF TV pamoja na TikTok pia BAB SEIF TV pia mtaweza kujoin pia. Lakini kwa leo mwanzo wa kipindi ndio au mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi chengine.
Ndio mwisho wa kipindi au kinachokuja ndio mwanzo wa kipindi chengine.
Kwa hiyo tupo bado tutazidi kumwaga moto pia, lakini msisahau kwa support yenu pia tunahitaji sana Watu watusapoti kuhusiana na kipindi chetu, aidha kuweza kutununulia japo hata kamera au simu ambayo yenye uwezo mkubwa wa kuweza kuchukua matukio kwa wingi zaidi kuliko simu hii kidogo ya kwangu, na kwa storage yake ni ndogo. Kwa hiyo tunahitaji simu ambayo yenye storage kubwa, simu inaweza kupiga picha vizuri na kuchukua video vizuri. Kwa hiyo kwa hapa tunaishia hapa kwa leo. Nasema bye bye.
Bye bye. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam barakatuh.